Ambao ni mpango wa kitaifa wa kuchanja mifugo unaoanza mwezi huu umeibua mjadala mkali, wakati serikali inasisitiza kuwa chanjo hizo zinalenga kuzuia magonjwa ya mifugo. Wakosoaji wakiwemo viongozi wa upinzani wanadai kuwa kuna ajenda fiche ya kupunguza uzalishaji wa gesi ya methane kutoka kwa mifugo hao, madai ambayo yamewaacha wakulima wakiwa katika njia panda iwapo watakubali mfugo wao kuchanjwa au la. Mwandishi wetu wa habari Violet Auma ametuandalia makao spesheli yafuatayo.
Ufugaji wa mifugo miongoni mwa jamii nyingi nchini Kenya sio tu shughuli ya kiuchumi, ni mtindo wa maisha. Mamilioni wanategemea ng'ombe, kondoo na mbuzi kwa maisha yao ya kila siku. Katika kijiji cha Nyaporo, kaunti ndogo ya Mumias Mashariki, tunakutana na Lawrence Mukabana, mkulima wa mifugo ambaye amefanya kazi hii kwa zaidi ya muongo mmoja. Kama wakulima wengi eneo hili, Mukabana ana wasiwasi mkubwa kuhusu tangazo la hivi karibuni la serikali kuhusu chanjo ya mifugo.
We are going to carry out a national campaign, a national vaccination exercise that is going to make sure that we vaccinate our 22 million heads of cattle and 50 million heads of small stock.
Mitandao ya kijamii na viongozi wa upinzani wameongeza mkanganyiko, wakidai chanjo hii inaweza kusababisha utasa kwa mifugo au kuathiri mmeng'enyo wa chakula.
Sasa ndio nikaona kwa mtandao wakisema wakati watachanja ng'ombe hii ni kama wanaiweka ugonjwa ng'ombe za wakulima wengi zinaweza sambaratika, tukae bila mifugo. Ndio sababu nimeingia baridi, kwa sababu hata kama napatanga magonjwa moja mbili, but huwa tunatibu tu ng'ombe zetu na zinapona.
Hofu aliyonayo Mukabana ni sawa na ile ya Andrew Okumu, mwalimu mstaafu na mkulima wa mifugo kutoka kijiji cha Mwitoti.
I have not had prior information if I was not alerted by you. Seriously speaking, and I have to be honest. And I think most of us have the same problem, because how many of us have TVs? How many of the farmers in the rural areas have radios? Field extension officers are sleeping on their job. They have not informed us.
Kwa Okumu, uamuzi wa kuchanja mifugo yake unahusu zaidi uaminifu, mila na maisha.
When you touch on an animal, it whips emotions because of reasons of cultural attachment. Luhya in Wanga here, an animal was kept as a source of property. So when you talk about my animal, I get emotional about it because you are touching on a sensitive cultural nerve, and one is ready to die for an animal.
Ukilipa deni ya mwanamke kama umeoa, inalipa na ng'ombe. Hata ukiwa na milioni ngapi unaambiwa iconvert hiyo pesa uweke kwa ng'ombe. Chakula yenye mtu atakula, Amina amekuwa kwa matanga ya Mluhya ni ng'ombe.
I'm under obligation to vaccinate my animals for the commonly known diseases. This particular one, I don't know. Somebody needs to tell me they are vaccinating against this. And why is it mandatory? And what are the side effects that we expect?
Lakini sasa tukiambiwa tu chanjo inakuja, ni chanjo ya kuzuia ugonjwa gani? Ama kuna tu chanjo imetengenezwa specially ya kuzuia magonjwa yote?
Hiyo chanjo ambayo umekuwa ukilipia, wacha nikusaidie nikulipie this year, ndio tuweze kuchanja ng'ombe ya kila mtu, yule ako na pesa na yule ambaye hana pesa pia ng'ombe yake ipate chanjo.
Hata hivyo, viongozi wa upinzani na wanaharakati wanadai kuwa chanjo hizi ni sehemu ya ajenda ya kimataifa ya kupunguza uzalishaji wa gesi ya methane, gesi chafu yenye nguvu inayozalishwa wakati mifugo inapotoa gesi.
Ikiwa ni wazungu ambapo kwao wenyewe wamekataa mambo haya, alafu tunakuwa kama sisi ndio guinea pigs na wanyama wetu, tuna umuhimu, tuna haki kikatiba kusema la.
In their process of digesting the green The leaves, the bacteria end up producing a set of gases. One of them is just methane.
Winston Wanjala, mwenyekiti wa zamani wa chama cha madaktari wa mifugo tawi la Magharibi, amekanusha madai kwamba chanjo hizi zinalenga kuzuia mifugo kutoa gesi.
The digestive system is an open system. So meaning the gas that have been produced in the rumen must obviously come out through the mouth or through the anus. In my opinion, it's not possible to stop the animals from farting. That's just, somebody once said, hot air.
Kwa mujibu wa jarida la Global Methane Assessment iliyochapishwa na shirika la Umoja wa Mataifa unaoangazia mazingira UNEP, mifugo hususan ng'ombe huchangia asilimia 30 ya uzalishaji wa gesi ya methane, huku sekta ya mafuta na gesi ikichangia asilimia 22, nazo taka za binadamu zikichangia asilimia 17. Wataalamu nchini kama Wanjala wanasisitiza kwamba serikali inapaswa kuboresha mawasiliano na kutoa elimu sahihi kwa wakulima ili kuepusha upotoshaji.
We have been producing as a country this vaccine since 1964 when we produced our first dose. And consistently we have continued producing this vaccine.
Every county has its own priorities. So chances are that there are places which have not even vaccinated animals. So to us, it is God sent if we can have a national exercise having all animals in Kenya vaccinated.
Kauli iliyoungwa mkono na waziri mteule wa kilimo Mutahi Kagwe, anayehoji kuwa sharti wakulima waelezwe ufaafu wa chanjo hiyo kikamilifu.
There is no force of vaccinating your cow. However, if you don't want us to vaccinate it, we can leave it. However, these are the problems that you are going to incur. And that is why I'm saying, Mr. Chairman, nobody with the proper communication is going to make that choice. What you cannot do is go there at gunpoint and tell somebody. You can imagine the kind of fighting you might have.
Haya yanajiri huku mchamko wa ugonjwa wa midomo na miguu ukiripotiwa katika kaunti ya Kakamega, ambapo masoko ya mifugo katika maeneo ya Shinyalu na Malava yamefungwa ili kuzuia maambukizi zaidi.
Tumethibitisha visa kadha wa ugonjwa huo wa foot and mouth, na leo hii mnavyoona tunaanzisha chanjo na maafisa wetu ambao mifugo haitaletwa pamoja, watatembea boma baada ya lingine.
Licha ya wasiwasi wa wakulima, serikali inasisitiza kuwa chanjo hii ni muhimu kwa kudhibiti magonjwa na kuongeza uzalishaji wa mifugo.
That vaccination is necessary because we want to create a disease-free country, and so that we can market our livestock products.
Once people are told clearly what is happening, why it's happening, and how it should happen, I don't see any sensible farmer refusing to comply.
Huku hisia mseto zikizidi kutolewa kuhusiana na chanjo iliyotangazwa na serikali, wakulima kama Lawrence Mukabana wamesalia katika njia panda, wasijue watakalolifanya, hususan wakati huu ambapo wanasema hawakukuwa na habari ya kutosha kuhusiana na chanjo hiyo. Violet Auma, TV47.
Na baada ya mvutano wa siku